Tunaishukuru serikali kwa kuleta misaada hii, na tuseme ahadi ya mkuu wa mkoa imeanza jana kutekelezwa usiku. Jana usiku tukapata taarifa kwamba kuna maturubai yanakuja, na kweli tukashuhudia maturubai yakaletwa, ndo haya hapa ambayo yanaonekana. Na pia leo asubuhi kwa agizo la mkuu wa mkoa alisema watu wa RUWASA watakuja, watu wa TANESCO watakuja na watu wa TARURA watakuja. Watu wote hizi ofisi zimefika kwenye kijiji chetu na kufanya tathmini pamoja na maafisa kilimo. Tumefanya tathmini ya mashamba yaliyoharibiwa na mvua ya mawe, pia mbegu tumeletewa. Tumefanya tathmini ni ekari 85 za mazao zilizoharibika. Tathmini ya nyumba kwa jinsi walivyo tathmini kufikia mpaka leo nyumba zimefikia, jana zilikuwa 51, ina maana zimeongezeka nyumba 9, zimefika nyumba 60. Ina maana yule bibi ambaye alivunjika mguu pamoja na mjukuu wake ambao alipata injury ndogo kichwani, na wote wametibiwa, wamerudi, wapo nyumbani.
Chakula kipo na mbegu za mahindi tumepata. Naishukuru serikali kutoka kwa huyu Mama Samia.
Sasa hivi tunaamini kwamba msimu wa kilimo bado unaendelea na bado ni mapema. Kwa hiyo basi halmashauri, mkurugenzi ameweza kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa kwa kuleta mbegu kiasi cha kilo 106, na bado tutaona kama kutakuwa na hitaji bado, basi utekelezaji utaendelea.
Sasa tunaanza kuona utekelezaji wa yale ambayo jana yalikuwa yanazungumzwa. Kwa mkoa aliagiza basi kwa waathirika waletewe mbegu waweze kupanda mapema, lakini bado kuna utekelezaji wa mambo mengine, mfano watu wa RUWASA juu ya kufanya tathmini ya maji, na walifika jana hiyo hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana.